Bwana Rayvanny sasa hivi inaonekana kama ameondoka hivyo Wasafi kwenye utambulisho wake pale amefuta ile under sign, yani ile sign under WCB.
Ile logo ile pale juu pale.
Wewe ni mtu ambaye umefanya naye kazi Wasafi, wewe Rayvanny, na unafanya naye kazi hii, unaweza ukaizungumziaje uondokaji wa Rayvanny katika record label ya Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz?
Unajua cha kwanza labda Watanzania tukae na kujua mtoto anaishi kwa baba kutokana na umri. Umri wake ukishafika huwezi kuendelea kummiliki, hata piga ua, kwa sababu Rayvanny alikuwa anafanya kazi kama yupo kwenye lebo, alikuwa anafanya show, pengine alikuwa anaacha asilimia kwenye kampuni, umeelewa? Lakini leo ameonekana amekuwa anataka kwenda sehemu nyingine kuandaa maisha yake na yeye amiliki, sawa? Haikataliwi kwa sababu Rayvanny sio meneja. Unajua meneja kama meneja yeye ndo analipwa mshahara. Meneja mshahara wake ukimlizisha anaweza kukaa naye hata miaka 30. Lakini kama hujamlizisha anafanya nini? Anaondoka. Lakini yule msanii yeye anaacha pasenti. Sasa kama anaacha pasenti na wakati wake umefika wa kuona pengine anaweza kwenda kuandaa maisha yake na familia yake, inaruhusiwa. Kwa hiyo mzazi wakati mwingine mimi naona tu kwamba Rayvanny hana kosa, Diamond pengine hana kosa. Siwezi kujua, lakini vitu vya chini nyuma ya panzia, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini kaondoka na kwa nini, au kwa nini kaondoka mapema au kaondoka amechelewa kuondoka. Umeelewa? Hayo wao ndo wanajua kule. Sasa kuna yeye, lakini kwa sababu wewe mwandishi yupo na mimi nipo, mimi naweza kusema unajua pengine Rayvanny kazingua au Mondi kazingua, alafu kesho ukaja kuona kuna show moja wanaruka wote pamoja. Sasa jitu la kata onekanaje? Ile ni familia chief.
Hatari sana. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia ni kwamba huwa Diamond hapendi sana sana wasanii wake wamzidi, ndio maana huwa wanaondoka. Watu wameiona hiyo kwa Harmonize, watu wameiona hiyo kwa Richard Mavoko, lakini watu wanakuja kuiona sasa hivi kwa Rayvanny ambaye sasa hivi amebadilisha pale kwenye utambulisho wake kama ni msanii kutoka Wasafi. Diamond hapendi wasanii wake wa shine kumzidi yeye. Hii unaizungumziaje? Diamond kweli ana roho hiyo ya kuwabania wasanii wake wasiweze kufika mbali kumzidi yeye?
Kwa hicho tukizungumzia huko, ukisema hivyo manake tayari Diamond asingeweza kufanya collab na msanii yoyote. Umeelewa? Hakuna msanii ambaye yuko pale WCB ambaye yupo kwenye lebo ile ambaye hajafanya collab na Mondi. Sasa msanii bosi akishafika jukumu la kufanya collab na wewe, tayari anataka wewe ufanye nini? Uonekane. Umeelewa? Ndio hicho, kwa sababu Harmonize amefanya ngoma kama 3 au 4, Rayvanny kafanya ngoma nyingi, huyu na Lavalava kafanya ngoma, Rayvanny nani huyo sijui Zuchu mwenyewe wa juzi kafanya ngoma. Kwa hiyo kama bosi anakuja stage anafanya collab na wewe mfanyakazi wake, tayari anataka ufanye nini? Uonekane. Kwa hilo, kwa kusema kwamba hapendi msanii amzidi, kwa hilo nakata. Hata Rich Mavoko sasa alitoka nale alipiga nale kokolo si kokolo. Yani kwamba kila, yani yule ni bosi, atabaki kuwa bosi. Umeelewa? Yani wewe piga ua. Yeye ni bosi, atabaki kuwa ni bosi. Hata kama utamzidi, lakini kuna vitu vingine huwezi kupata. So yani sio yetu, hata mimi jitu. Mimi nafanya mazoezi. Nikikuchukua mwanafunzi wangu, siwezi kukumaliza mazoezi yote. Kuna moja naliacha la kukupigia wewe. Sasa nikikupa yote utanichapa. Hey. Siwezi kukupa mafunzo yangu yote. Hata mimi mwenyewe pia mwalimu wangu bado kuna mengine hajanimalizia. Anajua akinimalizia iko siku ya mimi nitamchapa. Sasa itakiwi. Umeelewa? Kwanza kwa shangaa hata pale pale kwa Mondi. Mondi bado hajamalizia wale wote. Pengine Harmonize kuna moja hajamaliziwa, Rayvanny kuna moja hajamaliziwa, hata Zuchu bado, kina Mbosso bado. Umeelewa? Hajaisha.
Rayvanny kaambiwa alipe karibuni bilioni 1 na ushee. Wengine wanasema bilioni 2 za ndani ambazo zinatoka kwa watu wa Wasafi. Wewe ni bouncer ambaye unafanya kazi na Rayvanny, hii unaiwekaje hii? Hizo B hizi ambazo zinazungumziwa kwamba Rayvanny mambo azilipe ili mradi aweze kujitoa Wasafi. Harmonize unajua ilikuwa ni milioni 600, lakini kwa Rayvanny imepanda hiyo. Vipi hii imekaaje?
Kaka, nikwambie kitu kimoja. Ujao ni wasanii.
Afu kama wasanii ni wasanii wa kutengeneza kiki, vitu viende mjini. Umeelewa? Sisi huku tunaambiwa mabilioni ya hela, kule wenyewe usiku wanapigana simu wanaongea kwao. Kwa hiyo sio vitu vya kujaji kwa sasa hivi. Hebu tusubiri kwanza tuone kabisa kwamba bwana zile saini zile za mchele zile. Umeelewa? Ndio tutajua bana kweli. Sasa pale unaweza kumtafuta hata jitu, kumtafuta hata msanii mwenzake kuongea naye kitu. Lakini kwa sasa hivi sio kujaji sana kwa sababu bado vibichi. Bado.
Kwa upande wako unavyoona endapo kama Rayvanny akiondoka kweli kama ambavyo inasemekana, unaona vipi Wasafi ikiwa na sura pasipo na sura ya Rayvanny, pasipo na sura ya Harmonize, unaitazama vipi?
Nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye maisha, unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwenye maisha kuko hivi. Labda nikwambie kitu. Narudia tena. Bosi akifa na wewe mfanyakazi utakufa. Bosi akifa mfanyakazi nao inabidi ufe. Kwamba sasa basi bosi aishakufa mimi na mimi inabidi nife, sina maisha tena. Sasa lazima uwe na akili ya ziada. Sasa leo nani Rayvanny anavyotoka WCB tayari Diamond naye anakuwa na akili ya ziada kuongeza mtu mwingine. Pengine anaweza akawa zaidi ya Rayvanny au anaweza akawa chini ya Rayvanny. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Umeelewa? Anaweza kabisa msakaja msanii mwingine pale, pengine Rayvanny anasubiri. Anaweza kaja msanii mwingine pale, pengine atajutia kuendelea kumkumbuka Rayvanny. Kwa hiyo vitu vyote vipo. Umeelewa? Yule bado ni mtoto, hawezi kumdharau Mondi hata siku moja.
Umetoka kuzungumzia kwa masuala yenu ya bodyguard, huwa mnatokea zile issue za kunyonywa, umetaja kama hivyo, lakini inasemekana pia Diamond anawanyonya wasanii wake. Umezungumzia masuala hayo akiwa pia uko unafanya kazi huko huko na msanii Diamond Platnumz, lakini hiyo inaelezwa hadi kwa wasanii wa Wasafi na wananyonywa vile vile. Hii labda unaizungumzia labda ndo system ya Wasafi na Diamond Platnumz kuwanyonya wafanyakazi wake ikiwepo mabodyguard na wasanii, na ndio maana pia Jitu la Kale akaona kama na mazongezonge haelewi hivi ama vipi?
Mimi kwa upande wangu mimi wa security, siwezi kusema kwamba Diamond alikuwa ananinyonya, kwa sababu Diamond hajawahi kunipa mikesh. Anaweza kushika ule kabisa kashika kibunda. Umeelewa? Kile kibunda akabidhiwa mwamba. Umeelewa? Lakini unachokuja kupewa wewe, sawa, pengine tofauti na kile kibunda kilichotoka kwa Bigi. Umeelewa? Sababu sisi tunazoea kumuita Bigi, hatumuitagi Mondi, tunamuitaga Bigi. Umeelewa? Kwa hiyo kibunda kile kitoka kwa Bigi tofauti. Lakini sasa hatuwezi kujaji sana. Ndio ile sasa kwa ukijaji kesho simu haiti. Elewa nilichokwambia. Yaani kwa ukijaji sana simu haiti. Unajua maana simu haiti?
Si mchongo upati? Haupewi mchongo.
Sasa simu haiti. Umeelewa? Sasa hatukatai, yeye ndio chifu, kukata hela ni kawaida, lakini sizidi 10,000, kata hata 5,000. Umeelewa? Lakini sasa anapokuja mlamba mimi 15,000, 10,000, 20,000 na mimi na familia. Sasa tatizo
Kumbe ni kweli jamaa. Kumbe ni kweli pale wananyonya au sio? Ndio maana Rayvanny anaondoka.
sijakwambia kwamba Diamond ananyonya wala WCB inanyonya. Nielewe kitu kimoja. Kila mtu pana bosi wake.
Wewe umefanya kazi pale, unaelewa? Umepita na kina Diamond, umefanya nao kazi, kuna Rayvanny umefanya nao kazi. Kwa kuna vitu unavielewa tu. Na kwenye system hiyo ambayo upo kwenye bouncer ni umo umo.
Nisikize kitu kimoja. Ngoja basi sikilize. Ngoja basi. Mimi nimefanya kazi na watu. Sawa. Nimefanya kazi kipindi hicho bouncer yupo pale kwa Rayvanny yuko Lama. Umeelewa? Nilipewa hela ilinilizisha. Mimi nililizika kutokana na kazi nilikuwa nimeifanya. Na nimefanya kazi, hela nilikuwa napewa kwa kweli kwa upande wangu mimi nilikuwa siliziki nazo, lakini sasa kwa sababu narudia tena pale pale, hatuna umoja. Umoja hatuna. Sasa kama leo mtu pengine mtu mmoja akatoa sauti moja, oya msimchangie jitu, kavunjika mkono, msimchangie kapata ajali. Na kweli wale watu hawajakuchangia. Kumbe wale wale tunakaa tunaongea, jamani hii hela ni ndogo, tupambane, pengine tumfuate Doni Fumbo tumchane, au tumfuate Bigi mwenyewe tumchane, au sio tumpe live atuongezee hela. Wale maniga baadaye wanazunguka wanamfuata tena Onesimo bwana, jitu bwana akasema hivi na hivi hivi na hivi. Umeelewa? Hizi kamati zipo kwa jitu, zipo kwa mchungaji mmoja tu Fadhili. Umeelewa? Mimi sikufichi mpaka kwenda kumzika mke wa Butale, mimi nilibaniwa uzibe.
Ulibaniwa.
Nilibaniwa kwenda kumzika mke wa Butale. Nampigia simu Onesimo. Bwana, kwa hiyo tunafanyaje? Sio lazima tuonekane tupo kazini. Tunaweza kuvaa nguo za kawaida japo tukamzike. Yule ni mke wa bosi wetu. Umeelewa?
Nilizungushwa kaambiwa sisi umechelewa, sasa hivi sisi tuko Mbezi. Nikimpigia bouncer mwingine aambia tuko hapa nyumbani. Sasa hapo unaelewa kitu gani? Mtu anakuambia tuko Mbezi, ukimpigia mwingine anakuambia tuko nyumbani tunajiandaa kutoka. Mimi sikuenda kumzika mke wa Butale. Umeelewa? Lakini kumbe mwenzangu tayari vile vitu ile fugufugu lile la kule kukosa kile kibarua cha kule kwa Msizwa kwa ajili ya kupeleka ile mabouncer. Umeelewa? Na tayari hela ilikuwa ishaandaliwa cha juu kikubwa. Umeelewa?
Si inaonekana unachoka za watu.
Sasa ile mimi ndio ilikuja kuniletea matatizo, ndio ikaniharibia huku kote mazima. Lakini mimi nashukuru kitu kimoja. Mpaka leo hii sijatetereka. Bado niko vizuri. Sawa?
Teteleka.
Bado nipo naishi maisha, naishi chumba, sebule na choo chake ndani.
Mazuri.
Sawa?
Bwana Jitu Kale.
Kwa hiyo sijayumba bado.
Jitu Kale, mimi nataka uwape neno moja watu ambao wanakufuatia kupitia Top Level TZ sasa hivi. Kuna kitu gani cha kuambia hasa kuhusiana na wasanii na habari zao ambazo zinasemekana sasa hivi, wasanii vile wanavyo wanaishi, lakini na maisha yako ambayo umeamua kuyaishi sasa hivi pasipo kutegemea wasanii?
Labda niwaambie kitu kimoja. Maisha, sawa? Tusiisha kuyajaribu hata siku moja. Sawa? Wewe kama msanii unahitaji bouncer, chukua bouncer. Kama unahitaji bouncer, acha kumchukua bouncer. Umeelewa? Tusifanye vitu vya kuiga na vya kujaribu. Kwa sababu na mimi leo nataka nionekane na bouncer 6. No. Sawa? Kwa sababu bouncer anachukua mtu yote, sio msanii tu. Kwa sababu mimi namlinda mtu akatoka South huko, akatoka Kenya. Kwani ni msanii? Ni mtu tu. Umeelewa? Kaja tu ana mzigo wake, kwa sababu jitu mimi sichagui mtu kufanya kazi. Kwa hiyo mimi wasanii ni washikaji zangu sana. Yaani kwanza mimi ni washikaji zangu. Umeelewa? Mimi msanii pote tunapokutana naye mimi ni mwanangu, tunapiga story tu. Umeelewa? Siku nikiamua tu leo je na sitaki ubavu fresh. Ni washikaji zangu ambao mimi naishi nao fair sana. Sinaga roho mbaya na wasanii hata siku moja. Kwa sababu wote najua tu maisha yetu tulikotokea. Sasa leo huwezi kunifundisha tu kwamba wewe unamjua msanii fulani ukoje? Ah, blaza. Mimi nimetoka mbali. Sijaanza leo hizi kazi. Mimi nimeanza miaka hiyo. Umeelewa? Pengine watu wengine bado wako shule, mimi napambana na hizi kazi. Umeelewa? Bado hizi kazi hizi hizi zimenipeleka Segera, nimekaa miezi 6. Kazi hizi hizi.
Segerea.
Miezi 6 kazi hizi hizi. Sasa leo tena leo utanifundisha kwamba jitu hizi kwa hiyo nazijua, kwa hiyo najua hasara zake, najua changamoto zake, umeelewa?
Ilikuwaje hiyo Segerea?
Kwa hiyo mimi nazielewa. Unajua hakuna kitu kibaya kama kumfanyia service mtu. Kazi moja kubwa sana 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 sana.
Mambo mengi.
Mambo mengi. Na sio kwamba labda kitu kimoja naongeaga, sio kwamba bouncer pengine au pengine msanii anashindwa kutembea peke yake, anaweza. Tatizo mashabiki. Na sio kwa pengine msanii pigana na ugomvi na watu, hapana. Tatizo mashabiki wale aliowaandaa.